Gilly Bonny Online TV.
Siku za hivi karibuni kulikuwa na sitofahamu katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la serikali ya Tanzania kuikabidhi kampuni ya DP World kutoka Dubai bandari ya Dar es Salaam. Baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali walitoa mawazo yao kuhusiana na swala hilo, na sasa chama cha ACT Wazalendo wameamua kutoa tamko lao la awali kuhusu azimio la Bunge swala la uendeshaji wa bandari zetu kwa kushirikiana na sekta binafsi. Wiki hii kumekuwa na mjadala mkali kuhusu azimio la Bunge kuridhia makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai, hususan kuhusu uendeshaji wa bandari kadhaa nchini ikiwemo bandari ya Dar es Salaam. Bunge linatarajia kujadili azimio hilo siku ya Jumamosi na kuamua kulipitisha kama lilivyo pamoja na maboresho au kulikataa kabisa. Watu mbalimbali wametoa maoni yao katika mjadala huu. Kwa hakika kuna mkanganyiko mkubwa sana ambao umezua pia hisia kali kiasi cha kuvuka mipaka kwa kutumia maneno ya kibaguzi ambayo ni hatari sana kwa umoja na ushikamano na mshikamano wa nchi yetu. Sisi ACT Wazalendo tumetafakari kwa kina baada ya kusoma nyaraka mbalimbali zinazohusiana na swala hili nyeti hasa kwa nchi yetu, na tunapenda kutoa kauli kama ifuatavyo. Kutokana na mkanganyiko mkubwa kuhusu swala la mkataba la uendeshaji wa bandari ya Tanzania, tunamtaka waziri wa masuala ya uchukuzi atoke hadharani kulielezea taifa ukweli kuhusu jambo hili. Kama waziri hawezi kulielezea jambo hili, ajiuzuru ili rais ateue waziri mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kuelezea kwa kina swala hili kwa lengo la kupata ukweli, hofu za wananchi na hisia zao zipuuzwe. Kwa kuwa kinachokwenda kujadiliwa bungeni ni azimio la Bunge la mahusiano kati ya serikali yetu na serikali ya Dubai, tunawataka wabunge wajadili kwa uwazi kabisa azimio hilo na pale inapowezekana kufanya marekebisho ya azimio hili kuhakikisha kuwa masuala yanayowatia hofu wananchi yazingatiwe, ikiwemo yafuatayo: swala la muda wa mkataba pamoja na vipindi vya kufanya marejeo, contract review, swala la kuuzwa kwa bandari, swala la maeneo ya makubaliano, swala la kuvunjwa kwa mkataba pale pande mbili zikishindwana, swala la umiliki wa kampuni ya uendeshaji kama itakuwa na hisa kwa sawasawa kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, swala la ulinzi wa bandari kama vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania pekee ndio vitatoa ulinzi, swala la eneo lipi la bandari ya Dar es Salaam litaendeshwa na kampuni binafsi na bandari zipi zitakuwa sehemu ya uwekezaji huu, swala la upekee ya kampuni binafsi itakayoendesha bandari, kwamba nchi pia iwe na dhidi ya makampuni hii kuwa na mikataba na bandari shindani ya Tanzania. Tunawasihi wa Tanzania wote kuwa ni umuhimu kujadili swala. Tunawasihi wa Tanzania wote kuwa ni muhimu tujadili masuala haya kwa msingi ya ukweli bila kuweka hisia za kibaguzi ambazo zinatugawa kama taifa. Viongozi wa kisiasa tuwe makini na kauli tunazotoa kwani zinaweza kuongeza taharuki kwenye masuala ambayo kwa hakika yatahitaji ukweli kuliko hisia. Mwisho, tumefurahishwa na shauku kubwa ambayo wananchi wameonyesha ya kutaka uwazi wa mkataba wa serikali inayoingia kwa niaba ya nchi. ACT Wazalendo tunaamini mijadala ya wazi ni nyenzo muhimu ya kukuza uwajibikaji, demokrasia na maendeleo. Imetolewa na Zitto Kabwe, kiongozi wa chama ACT Wazalendo, Juni 8, 2023 mkoani Musoma. Hayo ndo mawazo na kauli ya awali ya ACT Wazalendo juu ya serikali kuhusiana na sakata hili la DP World na serikali ya Tanzania. Tunakushauri tu usiache kuminya alama kengele na neno subscribe, pia minya tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu, Gilly Bonny TV. Asante na kwaheri.